Okay, sasa stori yetu inaanzia kwa Uchangudoa. Mara kakapita kadada kamoja, kakapasua maziwa ya bandia. Kumbe huyu dada kabisa alikuwa ameweka maputo. Unaona, ameweka maputo, anajifanya kama ana maziwa makubwa. Mara ghafla kibonge kamkimbilia. Wewe, kwa nini umepita pale umechoma choma, umechoma choma nini? Ulikuwa unataka kunibia pesa? Kumbe huyu dada akaanza kupuliza kabisa maputo mengine kujaza ili yaonekane maziwa makubwa. Kumbe kibonge kawaida yake anapenda wadada wenye maziwa makubwa, anapenda madada wenye maziwa makubwa. Sasa huyu dada alimtega kabisa, akaona hapa kuna soko, hapa kuna soko, lazima niweke maziwa yawe makubwa. Sasa alichokifanya, kisa alikuwa anatafuta michuzi, chanzo alikuwa anatafuta michuzi, yani apate pesa kibao. Akasema haya, akiyashikashika ataona maziwa makubwa. Sasa kale kabinti kanamwambia, sikia sasa nikwambie, wewe hapo unaibiwa, hapo unaibiwa, hapo hakuna mwanamke kama wewe unanichukuliaje? Sasa yule kibonge alikasirika kabisa, kakamwambia, saa sikiliza, yule mwanamke hana maziwa, yeye ana maziwa madogo sana. Hayo maputo aliyoweka ni maputo, ameweka maziwa ya bandia, wewe toka hapa. Sasa yule kibonge hakumwamini kabisa, akasema eti ana maziwa madogo, wakati mimi namuona kabisa ana maziwa makubwa. Kibonge akashindwa kumwamini kabisa yule sister mwingine. Akarudi sasa kwa Changudoa, eti kanapita hapo, eti kananiambia namna gani, vipi niachane na wewe, eti una maziwa madogo, wakati mimi naona kabisa unanitamanisha. Mimi nataka nikuhesabie michuzi, wewe usiwaze. Sasa kibonge kumbe alikuwa ameshikwa kabisa akili na yule dada. Unaona, kibonge akaanza kuhesabu michuzi sasa taratibu, anasema unataka shilingi ngapi? Nataka 200,000, unipatie 200,000 tu inanitosha. Sasa kibonge akaanza kuhesabu kabisa, ameinama barabara, anahesabu pesa, anahesabu michuzi ya kutosha, njugu mawe anazihesabu. Sasa kale kadada kingine kakapita tena, katakuja mpira mpira, kakachoma tena sehemu ya maziwa, yakapasuka maputo yakasikika kabisa. Sasa yule jamaa kibonge akasema, huyu dada vipi? Huyu ananiandama mimi, ananitafutia baraa, ananitafutia baraa. Kumbe alikuwa anaepushwa kabisa michuzi isiende, pesa zisiibiwe. Huyu alikuwa ni mwizi fulani, ni malaya lakini ni mwizi, changudoa mtaani, mwizi mwizi, unaona. Sasa akaanza kushindilia tena yale maputo, anaweka tena yale maputo, ni maziwa ya bandia, anamdanganya kwamba ana maziwa makubwa, unaona, amuibie. Maana kibonge anamjua kabisa akili yake, anapenda madada wenye maziwa makubwa. Sasa yeye anataka awe kwenye soko, akae kwenye soko imara. Akasema hapa hapa ananasa kwenye mtego, sema kabinti kananiharibia, kananiharibia kaka binti, lakini hapa hapa nitakuwa nimetisha. Sasa ngoja tuone kabisa episode ya pili. Alijinadi kabisa akasema lazima nitiki mchezo, lazima ukae sawa.